Zoa TV leo tena siku nyingine ambayo tunakutana ni kusanue katika maeneo mbalimbali, na siku ya leo nakukutanisha na Burnaboy, Harmonize pamoja na ndugu yetu Diamondplatnumz. Hawa ni watu ambao walikaa kwenye sinia moja, nyimbo moja ambayo iliwakutanisha, na mtu ambaye aliwakutanisha mastaa wawili ambao wakubwa duniani kwa sasa hivi, ndugu yetu Diamondplatnumz pamoja na Burnaboy ni ndugu yetu Harmonize katika wimbo wake Kainama. Wimbo huu ukiupita ukauangalia katika mitandao ya kijamii, kwa mfano YouTube pale unakuta ni wimbo ambao una watu wa kutosha, viewers zaidi ya milioni 33. Unaweza kuona kuwa ni watu wengi kweli kweli, lakini sio hivyo. Burnaboy huyu huyu ambaye alikuwa anazungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi amekuja na kuzungumza akasema kuwa mtu ambaye anamchafua katika mitandao ya kijamii yupo tayari kumfungulia mashtaka. Lengo kuu ni kuhakikisha kuwa watu hawamzungumzii vibaya, na kuzungumziwa kwake vibaya ni kwa sababu ya albamu yake ya Twice as Tall ilisimamiwa na Mwamba P Diddy, na wimbo ambao ulikuwa unasumbua sana na uliompa tuzo ya Grammy ndugu yetu Burnaboy ni Kilomita, ambao ulisumbua sana katika mitandao ya kijamii. Sio hivyo, Afrika kwa ujumla walikuwa wanaujua wimbo huu, ulitesa sana tena sana. Wimbo huu ulimpa viral sana na ulisababisha yeye kupewa tuzo ya Grammy. Kwa hiyo unaweza kuangalia kuwa katika miaka yake mitano ya sasa hivi ambayo yupo, baada ya wimbo huu kutoka Kainama ambao uliokutanisha mastaa wawili Diamond pamoja na Burnaboy, ukija ukaangalia sasa hivi Burnaboy alipo, ukamwangalia Harmonize alipo, lakini ukamwangalia Diamondplatnumz mali alipo, unaona kabisa kwenye miaka mitano, Burnaboy amestruggle na kumove, mafanikio yake yamekuwa ni makubwa sana. Amekuwa ni mtu ambaye anashirikishwa katika matamasha makubwa. Tumeona UEFA Champions League amehusika kama mtumbuizaji na amefanya vitu vikubwa sana. Mimi naweza kusema kuwa Burnaboy kwa sasa hivi sio mtu wa kushikika kivile, ni mtu ambaye ana ustaa mkubwa. Lakini sio hivyo tu, swala la P Diddy limezidi kumchafua sana katika mitandao ya kijamii, lakini nayo pia amelikazia mkazo kwa mtu ambaye anamchafua atamchukulia sheria. Kwa hiyo unaweza kuangalia kuwa watu sasa hivi wanatazama vitu vikubwa sana vinavyozidi kuendelea, lakini mimi naweza kusema kuwa kwa sasa hivi watu wengi sana wana masuala makubwa ambayo wanajiuliza kichwani mwao, mambo ni hivi, mambo ni vile, lakini kwa sasa hivi naweza kusema kuwa kuna vitu vizuri ambavyo vinazidi kuendelea, na mambo yanazidi kuwa poa poa zaidi. Kwa hiyo hakikisha kuwa una subscribe na kuzidi kushare story mbalimbali za Zoa TV. Uko pamoja na mimi kuhakikisha kuwa watu wanazidi kuburudika, uko pamoja na mimi kuhakikisha kuwa watu wanapata habari nzuri zenye kuwafurahisha moyo wao. Bwana, subscribe hapo chini alafu niachie comment hapo niambie, je, ungekuwa ni wewe, miaka 5 mtu ambaye umepiga naye collab sasa hivi ashikiki simu zako ashiki, ingekuwa?